Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya hotuba yetu ya leo tutazungumzia kitu kinachoitwa Islamophobia. Hili swala la Islamophobia, hofu ya kuwatishia watu dhidi ya Uislamu, kwamba Uislamu ni jinamizi fulani hivi na Muislamu ni mtu fulani jinamizi wa kutisha, anatakiwa aogopwe, lilidhihiri kwa kiwango kikubwa sana kuanzia mwaka 2001 baada ya yale matukio ya Septemba 11 ambayo wengi miongoni mwetu tunayakumbuka. Jambo hili lilipelekea Umoja wa Mataifa wakae na kuliangalia kwamba ni jambo ambalo linaigawa jamii ya kimataifa, ni ubaguzi mkubwa ambao unafanywa dhidi ya Uislamu, na likatoka azimio la Umoja wa Mataifa kwamba tarehe 15 ya kila mwaka ya mwezi wa tatu iwe ni siku ya kupambana na kulaani kitu kinachoitwa Islamophobia. Sasa kama Waislamu wangapi wanaelewa hicho kitu? Ndugu zangu Waislamu, Islamophobia maana yake ni kukufanya wewe na mtu mwingine aogope kila kitu ambacho kinanasibiana na Uislamu. Akisikia tu kina uhusiano na Uislamu aanze kutia hofu kwamba hapa kuna hatari, hapa hapako sawa. Ndio lengo lake, ni propaganda soft inayokwenda kwa ulaini, lakini inabadilisha fikra za watu na inawafanya watu wachukue misimamo kutokana na propaganda hiyo. Katika mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu sasa hivi, nilimsikia Muislamu mmoja anahojiwa na vyombo vya habari kuhusiana na masuala ya MKTABA wa bandari. Anasema, Muislamu kabisa na jina la Kiislamu, wanataka kuturejeshia utumwa bwana. Sawa, Muislamu yaani anapoulizwa vipi bwana, unaonaje kuhusiana na huu mkataba, mjadala unaendelea kuhusiana na masuala ya bandari na nini, wanataka kuturejeshia utumwa bwana, wanataka kumrejesha sultani hapa katika nchi yetu, haiwezekani kabisa. Huyo ni Muislamu anazungumza haya maneno. Ni dalili ya ujinga kupita kiasi ambayo alionayo huyu Muislamu ya kutoweza kumaizisha kati ya vita vya Islamophobia na haya ambayo yanaendelea, na anajigamba kabisa. Sasa yeye inawezekana na mtazamo wake, lakini bila kuelewa kwamba wanaosimamia mtazamo huu hawasimamii mtazamo huu ambao tunauzungumza sisi. Wanasimamia mtazamo wa kuonyesha kwamba kila jambo ambalo lina uhusiano kwa njia moja au nyingine na Uislamu ni jambo linalotisha. Na ndio maana utasikia misamiati mingi inazungumzwa katika mitandao ya kijamii. Ndugu zangu, mnafuatilia vyombo vya habari, na ni muhimu kufuatilia. Nilimsikia kiongozi mmoja wa kisiasa katika klipu ndogo ya dakika 3. Katika dakika 2 alizozungumza, maana sikumalizia mwishoni, ametaja neno Waarabu mara 13. Katika dakika 2 amerudia kutaja neno Waarabu, Waarabu, Waarabu mara 13. Unadhani amefanya vile kwa bahati mbaya? Hata siku moja. Anajua anachokifanya. Anajua anapotamka Uarabu automatically kichwa cha mtu kinakwenda katika Uislamu. Kikienda katika Uislamu mtu anapata hofu, hawa si wale Waislamu wale. Kwa hiyo badala ya kujadili hoja ya msingi anaanza kuangalia swala kwa mtazamo wa kidini. Hizi ndio propaganda zinazokwenda. Watu hawakatazi kujadili masuala haya ya kitaifa, ni muhimu sana, lakini kuziingizia propaganda ambazo zinapelekea katika Islamophobia ya kuwafanya watu waanze kuogopa kwa sababu ya dini, kwa sababu ya utaifa wa mtu, haya ni makosa makubwa na ni propaganda chafu ambazo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu hatutakiwi tuzimeze. Sasa hii ni Islamophobia ambayo inaendelea sasa hivi katika mijadala mingi inaendelea katika nchi yetu. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini Waarabu ambao tunasikia sasa hivi inatajwa sana, kila anayezungumza Mwarabu kapewa bandari, Waarabu wamepewa bandari, siku kapewa. Kwa nini? Kwa nini usijiulize? Wakati bandari imepewa Wachina, hatukusikia wamepewa Wachina, tulisikia kitu kinaitwa tactics. Imetajwa kampuni. Lakini sasa hivi husikii kitu kinachoitwa DP World kidogo sana, lakini neno Uarabu limekuwa kubwa kuliko DP World yenyewe ambayo ni kampuni ya kimataifa. Kwa nini? Masuala ya kujiuliza, kinaangaliwa nini pale ndani?
Wenye chuki na Waislamu, hata kama anaona kuna mkataba ni mzuri, hawa si Waislamu, lakini hao kuna hatari hapa, labda anaweza kaingizwa majambia hapa, kama siku za nyuma ilikuwa ikizungumzwa. Yaani mambo ya kijinga kabisa watu wanayajadili katika social media. Jadili hoja za msingi, lakini usioanishe vitu ambavyo havina uhusiano. Airport zetu walivyopewa Waswisi, Swissport, hatukusikia imetajwa pale wazungu, lakini imetajwa Swissport. Wamekabidhiwa kampuni ya Swissport. Tena kampuni yenyewe alama yake ni msalaba. Hakumsikia Muislamu wote kazungumza kitu chochote. Alama ya Swissport ni bendera ya msalaba. Ungesikia Waislamu wasema mnawapa airport zetu makruseda, watu wa msalaba, mnawapa airport zetu. Umemsikia wapi Muislamu akazungumza hicho kitu? Kwa sababu Waislamu ni wanatakiwa kuwa ni waelewa katika haya maswala. Amepewa kampuni, alama yao ni hiyo, ni bendera yao ina msalaba, hakuna tatizo lolote. Hajaambiwa amepewa mzungu au mtu yoyote. Kwa nini Waarabu katika swala kama hili? Geita Gold Mines walipopewa wa Canada, haikusema wamepewa wa Canada, wamesema wamepewa GGM. Ndio wamepewa migodi, mali asili muhimu za Tanzania. Wamepewa nani? GGM, sio wa Canada. Kwa nini Waarabu? Jiulize ndugu yangu Muislamu, kuna connection gani? Connection ni Uislamu. Hawa ni Waislamu, wamepewa na Waislamu na viongozi ni Waislamu. Connection inatengenezwa ya kutengeneza ubaguzi mbaya sana katika taifa. Ndugu zangu Waislamu, anatakiwa atajwe mwekezaji. Basi DP World, mwekezaji DP World, mwekezaji DP World, lakini propaganda hizi tusizikubali. Kwa hiyo Muislamu, changanya na za kwako. Usiwe kama huyu ndugu yetu aliyohojiwa, wanataka kurudisha utumwa tena. Muislamu wanataka kurudisha utumwa tena Tanzania, nchi yetu ichukuliwe tena na Waarabu. Sawa eh? Changanya na za kwako ndugu yangu Muislamu. Cha kuambiwa unachanganya na akili zako.